Mkoani Mwanza sasa, ambapo mkuu wa mkoa huo John Mongela amefuta likizo za wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na maafisa kilimo wa mkoa huo ili waweze kusimamia vyema kilimo cha pamba. Mongela amefikia uamuzi huo wakati wa kikao cha wataalamu wa kilimo mkoani Mwanza na kuongeza kuwa mkoa huo umepanga kuongeza uzalishaji wa zao la pamba kutoka kilo milioni 12 msimu 2016-17 hadi kufikia kilo milioni 32 msimu wa kilimo 2017-18. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Siku chache kabla ya kuanza kwa msimu wa kilimo cha zao la pamba nchini Novemba 15 mwaka huu, viongozi na wataalamu wanaosimamia sekta ya kilimo mkoani Mwanza wamekutana kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuongeza tija katika uzalishaji wa zao hilo. Mkoa huo umeweka lengo la kuongeza uzalishaji kutoka kilo milioni 12 msimu wa mwaka 2016-2017 hadi kufikia kilo milioni 32 msimu wa mwaka 2017-2018 ili kuinua maisha ya wakulima pamoja na kuimarisha upatikanaji wa mali ghafi kwa ajili ya matumizi ya viwandani. Ili kuhakikisha lengo hilo linafikiwa, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongela amewataka wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na maafisa ugani kutimiza wajibu wao.
Mwaka huu lengo letu ni kilo milioni 32. Wakurugenzi, tokeni maofisini jamani, nendeni field. Kuna wakurugenzi hawajui kazi ya field kabisa, hawajui.
Aidha, Mongela amesitisha likizo ya viongozi na wataalamu wanaosimamia sekta ya kilimo hadi Februari 28 mwaka ujao.
Hakutakuwa na ruhusa yoyote ile ya mkurugenzi ya kufanya kitu chochote kile, hamna likizo wala nini, hakuna. Waheshimiwa ma-DC, naomba mnisaidie hilo.
Baadhi ya viongozi wa wilaya wakapata fursa ya kuelekeza mikakati ya kuongeza tija.
Katika msimu wa kilimo wa 2017-18 wilaya ya Magu imelenga kulima ekari 34,000 sawa na hekta 13,600.
Kila afisa ugani wa kata, wa kijiji awe na lengo la kutekeleza ambalo talikagua, ambalo linakagulika na linaonekana.
Hizo kilo milioni 32 sisi tunategemea kwamba tutazizalisha katika wilaya yetu ya Kwimba. Tumekwisha fanya tayari maandikisho ya wakulima na tumekwisha pata wakulima 21,000.
Naye mkurugenzi wa fedha na mipango wa bodi ya pamba nchini Gabriel Mwalo amesema bodi hiyo imejipanga kuhakikisha pembejeo zinawafikia wakulima kwa wakati.
Tunajadiliana na wale suppliers kusudi waweze kutuuzia kwa mkataba wa kulipa hapo hapo badala ya kufanya mkataba wa kulipa baadaye, kwa sababu mkataba wa kulipa baadaye huwa unasababisha ile bei inakuwa karibu mara mbili.
Nikiripoti kutoka Mwanza, Reginald Ndisika, TBC.
Na basi taarifa hiyo kutoka